Karibu tena mtazamaji wa SQF TV katika habari za jioni. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo Panjiro jijini Arusha nchini Tanzania. Huko nami Pendo Godson. Mfanyakazi wa ndani aliyefahamika kwa jina moja la Modesta mwenye umri wa miaka 17 amefariki dunia baada ya kujinyonga Disemba 10 mwaka 2024 mtaa wa Zanzibar katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Kamanda wa polisi mkoani humo Pius Lutumo amesema mwili wa binti huyo ulikutwa ukiwa umening'inia kwenye chumba alimokuwa akilala binti huyo enzi za uhai wake, huku chanzo cha tukio hilo likihusishwa na msongo wa mawazo. Katika maadhimisho ya kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mtandao wa polisi wanawake TPF Net wameshiriki kwenye matendo ya huruma kwa kutoa misaada mbalimbali kwa akina mama na watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Akizungumza siku ya jana Disemba 10, 2024 baada ya kukabidhi misaada ikiwemo mashuka na maboksi kadhaa ya taulo za watoto Pampers, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Ariziki Mwakwaya ametaka jamii kutojiingiza kwenye imani za kishirikina kwa kushirikiana na waganga wa kienyeji kushiriki kuwafanyia ukatili wanawake na watoto. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewakamata watu watatu wa uhujumu wa miundombinu ya shirika la umeme TANESCO kwa tuhuma za kuiba rola 5 za nyaya ya umeme zenye thamani ya shilingi milioni 57 ambazo zilikuwa zikitumika katika mradi wa TANESCO, tukio ambalo lilitokea Disemba 2 mwaka huu katika kijiji cha Mndela wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Akizungumza na waandishi wa habari leo Disemba 11, 2024, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema baada ya tukio hilo makachero wabobevu waliofuatilia na kufanikiwa kuzikamata nyaya hizo Disemba 6, 2024 katika mtaa wa Boma wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro na zimefanikisha kukamatwa kwa wahalifu na mali ambazo ziliibiwa. Vile vile msako huu haukuacha salama wahujumu wa miundombinu ya TANESCO, ambapo jumla ya watuhumiwa watatu wamekamatwa kwa tuhuma za kuiba rola 5 za nyaya za umeme zenye thamani ya shilingi milioni 57. Hili tukio ambalo lilitokea tarehe 3 Disemba mwaka huu katika kijiji cha Mndela wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Baada ya kutokea tukio hilo, makachero wabobevu walifuatilia kwa kusaidiana na wananchi na kufanikiwa kuzikamata nyaya hizo ikiwa sokoni Disemba 6 mwaka huu katika mtaa wa Boma wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam. Waliokamatwa ni Dismas Alex Petro miaka 28, huyu ni fundi umeme mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia amekamatwa Alawi Kajoka Evodius ana miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Mbagala Dar es Salaam. Amekamatwa pia Muhoza Damian Bombo miaka 40, huyu ni dalali na mkazi wa Kigamboni Dar es Salaam. Wengine wanaendelea kutafutwa na hizo nyaya mtaziona pale kwa ziko kwenye shughuli ya matengenezo ya umeme eneo la wilaya ya Mvomero. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka linawatoa hofu wananchi wote kuwa tumejipanga vizuri kukabiliana na vitendo vyote vya uhalifu. Yeyote atakayethubutu kufanya uhalifu, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, na tuwaombe wananchi wote wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri, kwa hiyo waendelee kutupa ushirikiano sisi jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuzuia mapema kuliko kuingia kwenye mapambano.
Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, jamii imetakiwa kufahamu kuwa moja ya ukatili ambao hauripotiwi mara kwa mara ni ukatili wa kiuchumi katika familia. Hayo yamesemwa na mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Geita, Christina Katana, wakati wa kilele cha maadhimisho hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa Ipsa Bomba 2 mkoani Geita. Katana amesema kuwa ukatili wa kiuchumi ni ukatili ambao umekuwa ukiwatesa wanaume pale ambapo wanalemewa na majukumu, huku baadhi ya wanawake ambao wanajiweza kiuchumi kushindwa kuchangia katika majukumu ya familia na badala yake kuwategemea wanaume.
Mimi na dawati langu na vikosi mbalimbali kama mnavyoona hapa tumeongozana. Kuna askari wa kikosi cha Field Force, usalama barabarani, pamoja na vikosi mbalimbali. Tumeungana kwa pamoja ili kuonyesha nguvu yetu. Na mimi nikiwa kama mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Iringa, nikiongoza kikosi cha upelelezi endapo makosa haya yanafanyika. Tumeweka taratibu na timu yetu kuyashughulikia kwa fast track.
Kwa uharaka wa zaidi ili kuweza kuthibitisha hilo kosa ama kutothibitisha kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria. Lakini pia tuna mafanikio mbalimbali kwa wale ambao wamekutwa na hatia. Ni kazi ya polisi pamoja na vyombo vingine katika kushirikiana kutokomeza haya makosa. Tuwape rai wale ambao bado hawataki kusikia kuacha haya makosa. Ukatili huu una madhara makubwa, unaleta vifo, ulemavu, lakini hata wakati mwingine saikolojia, mtu anaathirika kisaikolojia, anakuwa mwoga mwoga na madhara mengi ambayo tumeyashuhudia. Lakini wapo watu ambao bado hawaelewi. Taarifa hii kufikia we mganga wa kienyeji unayeambia wateja wako kwamba ili afanikiwe utajiri au biashara basi aingilie watoto ambao hawajawahi kuingiliwa, ambao ni bikra, aendelee kuwafanya ili apate utajiri. Hakuna sayansi ya ubakaji, ulawiti na utajiri wako. Ni sayansi ya mikakati ya biashara, namna gani biashara yako iweze kuiongoza. Wewe mganga, huu ujumbe ni wa kwako. Wewe baba uliye nyumbani unapiga mke wako, unabaka watoto kwa ajili ya kwamba uwe tajiri, huu ujumbe ni wako. Wewe uliyekuwa kazini, eneo la hospitali, eneo lolote lile, acha ukatili wa kijinsia eti kwa sababu una nafasi fulani. Achana na hivyo vitu, vitakupeleka mahali pabaya. Kama jeshi la polisi tumejipanga vyema kupambana na haya mambo kwa kutoa elimu na likitokea kupeleleza na hatimaye kupata conviction mahakamani kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kisheria.
Tuko bega kwa bega na jamii kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya ukatili. Lakini pia jeshi la polisi ni wadau pia wa wahanga wa matukio mbalimbali kama hivi tulivyokuja leo rasmi.
Kwa hiki kilichotolewa sisi tunaona kwamba ni kikubwa, na pengine nyinyi mngeweza kusema kwamba ni kidogo, lakini kwetu sisi ni kikubwa na kina value kubwa, kitasaidia sana kwenye huduma zetu hapa hospitalini. Na niseme tu wazi kwamba kama mlivyovifikisha vilivyo, vitawafikia watumiaji vile vile.
Taarifa hizo zinatukamilishia taarifa hizi za jioni, mtazamaji wa SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Gordon.